Na habari za wakati huu, ni kukaribishe basi kwa mara nyingine tena na YouTube channel yako, ambapo kama kawaida lengo letu ni lile lile. Sasa tukiangazia matukio ambayo yametufikia ama matukio ambayo yana trend, mojawapo kubwa ni kuhusiana na hii taarifa ya masikitiko kidogo ya watu 20 kupoteza maisha wakati wakiwa katika harakati za kuyakanyaga mafuta yale ya MWAMPOSA kule Kilimanjaro Moshi. Habari hiyo ama tukio lilitokea siku ya Jumamosi, lilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni tukio kubwa ambalo linaendelea kutrend hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari, bado anaendelea kuzungumzia kwa sababu bado vitu vinaendelea, ikiwa leo hii ndio miili ile itaagwa kwa pamoja pale Moshi. Sasa issue ilikuwa hivi, huenda haukuwahi kusikia, yani haukupata muda kusikiliza vizuri, nami nimekuletea baadhi tu ya vitu ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika hiyo issue. Vyombo vilivyoanza kutangaza ama kuweka habari hii wazi kabisa, watu ndio wakapata kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ilianza na Mtanzania Digital waliripoti na kusema kwamba watu 20 wamefariki dunia katika ibada ya mahubiri ya Mchungaji Boniface MWAMPOSA ama Bulldozer wakati wakikanyaga mafuta ya upako katika viwanja vya Majengo manispaa ya Moshi. Miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa Mawenzi, mkoa wa wilaya Moshi. Kipi Warioba amethibitisha. Kwa mkuu wa wilaya alithibitisha hiyo habari na kusema kwamba watu 20 wamefariki na imethibitisha kweli watu 20 walifariki. Miongoni wao walikuwa watoto wadogo wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume, lakini vile vile watu wazima 16 wakiwemo wanawake 15. Ina maana mmoja tu ndo alikuwa wa kiume. Kama unavyojua kwenye ishu kama hizi wanawake wengi sana wanakuwa na kipaumbele kwenda kutafuta miujiza, na ndio maana wanawake wengi wamepoteza maisha kuliko wanaume. Lakini gazeti la Mwananchi wao wakaandika kiurefu zaidi siku hiyo ambayo ilitokea hilo eneo la tukio. Sitaki kurudia sana kwa sababu huenda na wewe ulikuwa umesikia. Wao wakaandika kwamba Moshi watu 20 wamekufa kukanyagana katika harakati za kutaka kukanyaga mafuta ya upako kwenye kongamano la Mtume Boniface MWAMPOSA lililofanyika uwanja wa Majengo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Tukio hilo baya kuwahi kukumba mkoa wa Kilimanjaro limetokea jioni Jumamosi ya Februari mosi 2020. Habari zilizotufikia Mwananchi zinaeleza kuwa watu zaidi ya 40 walikanyagana katika harakati hizo za kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro ya Mawenzi. Idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka kwa kuwa hakuna taarifa ya ujumla ya majeruhi waliopelekwa katika vituo vya afya vya jirani pamoja na hospitali ya rufaa ya KSMC. Awali kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Salum Hamdun amesema hakuwa na taarifa za tukio hilo, lakini baadaye alipotafutwa simu yake iliita bila majibu. Mkuu wa wilaya ya Moshi Kipi Warioba amelithibitishia Mwananchi siku ile ya tukio saa 5 usiku kuwa taarifa za awali waumini 20 wamekufa, lakini akasisitiza hizo ni taarifa za awali. Akanukua kusema kwamba taarifa za awali tulizonazo ni kuwa ni waumini 20 wamepoteza maisha, lakini tunaendelea kufuatilia maeneo mengine ya zahanati, vituo vya afya na hospitali kama kuna watu walipelekwa huko, amesema Kipi Warioba. So taarifa ndo zilikuwa hivyo, zinadai kwamba waumini hao walipata maafa yao baada katika harakati vile unajua za kutaka kukanyaga yale mafuta, kwa sababu kama unavyojua sehemu zikienda hivi haya matendo ya miujiza, sio mtu kama kukiwa na nanilia mtumishi fulani anakuja nchini kwako, mtumishi fulani anakuja kwenye mkoa wako, halafu ni mkubwa, yani anasemekana kwamba yeye ni mtu ambaye anaponya watu wengi. Kwa na wewe unakuwa na ile shauku ya kutaka kwenda kushuhudia ama naye kutaka kupona vile vitu vyako. Na ndio maana nikasikia kuna mdada fulani alikuwa anahojiwa huko hospitali, naye alikuwa ni mojawapo wa majeruhi, akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alikanyaga mafuta, alienda kukanyaga mafuta kwa sababu alijihisi ana nuksi. Ina maana huko mtaani kwake kila mtu akisalimiana naye hamuitikii, haishi vizuri na majirani wala na watu wa mtaa wake. Kwa hiyo alihisi ana nuksi, akaamini kwamba akienda kukanyaga ile mafuta ya MWAMPOSA na vile watu wanavyosema kwamba yanaponya, labda atapona, lakini kumbe ndo akakutana na afa hilo ambalo limewakuta. Sasa hiyo siku ya Jumamosi walikuwa wanasema kwamba Watu walikuwa 20, ila walisema tu hizo ni taarifa za awali kwamba huenda wanaweza wakaongezeka. Walikuwa wanafanya uchunguzi katika hospitali nyingine za jirani, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba watu ni hao hao 20 ambao walipoteza maisha, wakiwemo watoto wadogo 4, wawili wa kike, wawili wa kiume, lakini vile vile watu wazima 16 wakiwemo wanawake 15 na mwanaume mmoja. Lakini taarifa zinavyosema ni kwamba polisi walipokuwa wakiendelea kumtafuta yeye, inasemekana kwamba alikuwa, kwa sababu kwenye mazingira yale ya tukio hakuwepo, unajua. Kwa hiyo MWAMPOSA alipoendelea kutafutwa na polisi, baada ya uchunguzi kufanyika alionekana kuwa anaendelea na ibada iliyokuwa anafanyia huku Kawe kila siku ya Jumapili, anafanyia pale Tanganyika Packers. Kwa alikuwa akiendelea na ibada, lakini kulikuwa na ulinzi mzito kiasi cha kwamba hata ukienda pale, yani vile ni kwamba yani kuna ulinzi ambao ulikuwa umeshikamana kisawasawa pale, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kuna kitu kimetokea, hivyo muda wote na saa yote naweza nikakamatwa. Na ndio maana hata ibada ile ya Jumapili ninazungumzia jana sasa ilikuwa ni fupi sana, ilikuwa imeisha saa 6, wakati sio kawaida ya MWAMPOSA kumaliza ibada saa 6. Kwa kule tukio linaendelea, uchunguzi unaendelea, mapolisi wanaendelea kumtafuta, yeye alikuwa Kawe anaendelea na taratibu zake za ibada. Kwa haya ni maneno ya waziri wa mambo ya ndani, Waziri Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani, ndo amesema kwamba mpaka dakika hii MWAMPOSA, taarifa tulizozipata kutoka kwa waziri huyu ni kwamba MWAMPOSA wameshamkamata hapa jijini Dar es Salaam baada ya jitihada za kutaka kumkamata kule Moshi kushindikana, lakini wamekafanikiwa kumpata hapa Dar es Salaam. Na amesema kwamba mchungaji huyu alikuwa na nia ya kukimbia ama kutoroka asikamatwe na polisi. Akaendelea kusema kwamba atapelekwa Moshi ili akawajibike na kesi hiyo inayomkabili. Alafu kubwa kuliko ambalo lilisema waziri ambalo amelisema ni kwamba kibali, unajua unapotaka kufanya tukio sehemu yoyote, aidha mkutano ama event yoyote, lazima uombe kibali katika eneo, katika uongozi wa eneo hilo, unajua. Kwa hiyo kibali kilivyoenda kuombwa ilikuwa iishe saa 12, yani ina maana ile ibada ya ule mkutano ambao ulikuwa unaendelea pale wa siku tatu, ina maana ilikuwa umeanza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndio walikuwa wanahitimisha. Ulikuwa uishe saa 12. Sasa na tukio hilo la maafa hayo au tukio hilo la kusikitisha limetokea kwenye mida ya saa 1 mpaka saa 2. Kwa unaona kabisa kwamba MWAMPOSA alikiuka maagizo ama masharti ya kibali ambacho alipewa. Kwa muda huo ambao maafa yametokea ni kwamba ulikuwa sio muda wa kazi yake aliyokuwa anaifanya pale. Kwa hiyo ndio hivyo, sio muda wa kibali, kibali kilitakiwa kuisha saa 12. Sasa tukio lilitokea mida ya saa 1 hadi saa 2. Na mwishoni ndo akatandika lile turubai, anakuambia watu waende wakakanyage. Na maana kwenye mida ya saa 2, saa 1 ndo akatandika turubai, akamwaga mafuta, watu wakaambia njooni mkanyage sasa, mtoe nuksi wa kutaka utajiri, wa kutaka nini, wote mnaingia pale kukanyaga ile mafuta. Ndipo watu walipoanza kuingia sasa, unajua kila mmoja yani kutaka kuwahi yale mafuta ili eneo lile lisijae, maana watu ni wengi, alafu siku ile turubai lilikuwa dogo, kwa kila mtu anatafuta nafasi, ndo vitu kama hivyo vikatokea, watu wakanyagana, kukosa pumzi, wengine wakafa na vitu vingine kama hivi vya kusikitisha vikatokea. Sasa waziri amezungumza hivyo. So waziri amesema ni vema yeye aliyeandaa tukio angehakikisha kuna usalama mzuri, na ametoa wito kwa wachungaji wengine wanaofanya mikutano kama hiyo kuhakikisha usalama unakuwepo. Jukumu lao ni kulinda usalama wa waumini wao, na ili kunapotokea tatizo basi ni wajibu wao kuwajibika. Kwa hiyo mtu kama unaandaa kitu kama hiko ni vizuri ukaweka ulinzi, kwa sababu naamini kwamba yule MWAMPOSA mwenyewe alikuwa na mabodyguard wake huko nyuma, yaani kwamba pale shughuli zinaendelea, lakini alikuwa na mabodyguard. Sasa kwa nini asiwatafute mabodyguard wa watu wengine ambao waumini ambao walihudhuria eneo lile, kwamba ilikitokea tu tatizo lolote basi hata wale waumini waweze kupata msaada vizuri wa kiusalama zaidi. Na maana pale walipokuwa wamenanilia msongamano ulikuwa mwingi, na maana kama kungekuwa na usalama zaidi watu wangeenda kuwasaidia kuwaokoa ili wasiendelee kukanyagana, lakini kimeshindikana. Kwa katika eneo la ulinzi inasemekana MWAMPOSA hakujipanga vizuri, hivyo waziri wa mambo ya ndani Simbachawene ametoa wito kwa wachungaji wote ama watumishi wote ambao huwa wanaandaa mikutano kama hii kuwajibika vile vile katika masuala ya ulinzi na usalama unapoandaa tukio kama hilo. Lakini vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli naye vile vile amesikitishwa na tukio hili na ametuma salamu zake za rambirambi kwa watu wote ambao, kwa ndugu jamaa na marafiki waliopoteza vipenzi vyao ama watu wao karibu ama ndugu zao katika maafa hayo, kwa sababu kwa kweli ni tukio moja kubwa sana.
Na Moshi imepoteza watu wengi, na maana nguvu kazi ya taifa itaisha, kwa sababu huwezi ukajua hapo wengine walikuwa wafanyabiashara wakubwa, wengine walikuwa ni walimu, huenda kuna wanafunzi ambao baadaye wangesoma wangekuja kuwa watu wazuri katika nchi ama katika mkoa huo. Yaani ni wengi sana ambao wamepotea, ambao ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo Moshi imepata msiba mzito, lakini ni msiba wa taifa pia. Kupoteza watu 20 kwa wakati mmoja ni kitu kimoja kigumu sana. Taarifa ndo hiyo, ni kwamba leo Februari 3 miili hiyo itaagwa rasmi, yani itaagwa leo Jumatatu Februari 3, 2020 katika viwanja vya Mashujaa mjini humo. Hivyo ndugu wameshaenda hospitali hiyo ya Mawenzi mjini Moshi Kilimanjaro kuchukua miili ya ndugu zao ambao walikufa kwenye kongamano hilo la Boniface MWAMPOSA tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2020. Hivyo majonzi na simanzi bado zinaendelea kutawala, kwa sababu ukiangalia baadhi ya clip watu wanalia, watu wanalia, yaani ni kwamba mpaka unamlaani yani huyu mtumishi na kuona kabisa sasa hizi kukimbilia huku na huku na huku ina maana sio issue tena. Yaani kwamba na watu wengi imani zao sasa hivi watakuwa hawaendi tena kwa hao mitume na manabii na vitu vingine kama hivyo. Ina maana watu wengi sana watakuwa wameshawadharau hawa watumishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sawa unaweza ukasema ni ajali, ni bahati mbaya inaweza ikatokea tu, lakini watu wanamhukumu sana, wanamshutumu sana kutokana na kwamba baada ya tukio lile kuondoka, inasemekana ilitakiwa aondoke na ndege ya saa 6, lakini kwenye walivyo search, walivyojaribu kutafuta kwenye hiyo ndege ya saa 6 hakuwepo MWAMPOSA. Ina maana aliondoka hata kabla ya muda huo na hakuondoka na hiyo ndege ambayo alikatia tiketi. Kwa dhahiri kabisa inaonyesha kwamba MWAMPOSA alitoroka kwenye mazingira yake anayoyajua yeye ili hiyo kesi isimkabili, na alipokuja huku alionekana huku Dar es Salaam alionekana kuendelea na shughuli zake za ibada kama kawaida, lakini ndio hivyo, jitihada za mapolisi zimefanyika na sasa hivi MWAMPOSA yuko mbaroni. Kupelekwa huko Moshi kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo, pamoja na mchungaji mwingine wa kanisa gani sijui la huko Moshi ambaye yeye alishiriki katika kuomba kibali kuweza kupata hilo eneo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kule alikuwa ni kama mwenyeji wake MWAMPOSA. Kwa na yeye vile vile anahukumiwa kwa kitu kama hiko. Kwa ni habari ya kusikitisha kidogo kwa kweli. Hivyo pole nyingi sana ziwafikie watu waliopoteza ndugu zao, lakini vile vile Mungu azilaze roho za marehemu hawa mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukipata muda basi na wewe utadropisha comment yako hapo kwamba unazungumziaje kuhusiana na hii habari, lakini vile vile kama upo karibu na eneo la tukio basi unaweza ukaenda kushiriki katika shughuli hizo za kuaga hiyo miili na kuweza kuwapumzisha watu hawa salama, lakini vile vile utadrop comment yako hapo kutoa neno la pole na chochote kile ambacho utajisikia kusema kuhusiana na habari hii ya kusikitisha. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.